أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. وقال عز من قائل: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kujifunza mfumo ambao unatusaidia kufahamu kanuni za Mwenyezi Mungu, na tukajifunza mfumo namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4, tuliuliza swali kwamba kwa nini pawepo na kanuni za Mwenyezi Mungu? Hizo kanuni sawa sawa katika mfumo namba 1 zinazohusu mambo ya kimaada, mfumo namba 2 mambo ya mwanadamu na katika elimu za mwanadamu, mfumo namba 3 hidaya ya Mwenyezi Mungu, mfumo namba 4 ule mkono wa Mungu katika mambo ambayo hayawezi kupimika kwa macho, kwa mikono na kwa hisia tano. Kwa nini pawepo na hizo kanuni za Mwenyezi Mungu? Tukasema katika darasa yetu ya jana ni ili pawepo na kitu kinachoitwa kwa lugha ya Kiarabu atawazunu, pawepo na mizani, pawepo na kubalance katika maisha. Kwa hivyo tawazun ipo baina ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Ndio tukasema mbingu, ardhi, sayari mbalimbali, nyota, jua na mfano wake, vyote viko katika mazingira ya tawazun, viko balanced kwa lugha nyingine. Na Mungu amesema wasamaa rafa'aha wa wada'a mizana, kwamba ameweka mizani na kipimo. Kwa hivyo lengo ni kuwepo na hiyo tawazun katika jamii. Kuna mambo yanavunja ile tawazun, kule kubalance, ili iwe ni balanced society. Balanced society ni ile jamii ambayo kuna vipimo ambavyo vinafanya pawepo na aina fulani ya kutokuzidi upande mmoja na kupungua mwingine. Kwa mfano katika uchumi, uchumi usikusanyike kwa watu wachache pasina kugaiwa kwa wengine, watu wachache sana wakahodhi, kama ilivyokuwa katika uchumi wa kibepari. Sasa ndio pakawepo na haki mbalimbali kama khumsi, zaka, nadhiri mbalimbali, kafara mbalimbali, sadaka za mustahabu, fidia mbalimbali, ili kubalance uchumi wa kijamii, ili usilimbikizane kwa watu wachache. Kiuchumi hiyo itaitwa ni balanced society, lakini kiuchumi.
Tukasema mambo yote yaliyokatazwa na Mungu lao yakifanywa huitwa ni israfu kuyafanya yote. Kufanya liwati ni israfu kwa lugha ya Qur'an, na kuvuka mipaka kwa namna yoyote ile ni kupoteza ule uzani wa Mungu wa kijamii. Lazima pawepo na hiyo balanced society. Kwa hivyo lengo la msingi la kuwepo kanuni hizi ni kuweka uzani, pawepo na urari kwa lugha ya kishairi. Urari, uwiano baina ya pande mbili. Hili ndilo ambalo tulilidokeza na tukasema, na kama tulivyosoma aya hii katika Suratul Hadidi aya 25, Mungu anasema katika Qur'ani, laqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika tumewatuma mitume wetu na ubainifu, mambo ya kubainishwa yaliyobainishwa. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, na tukawashusha pamoja nao kitabu, tukawapatia kitabu chenye mafunzo. Kisha Mungu anasema wal mizana, na mizani. Kwa hivyo mitume wamekuja na nini? Na mizani. Kwa lugha nyingine wamekuja na kipimo, measurement cha kupimia mambo. Mizani tabia yake ni nini? Ni kubalance. Ndio tabia ya mizani. Ukienda kupima wewe mzigo wako, mizani kazi yake ni kubalance, ikatizama pande mbili. Kwa hivyo mafunzo yote ya mitume ni mizani. Mizani inayokuja kubalance maisha ya mwanadamu, lakini ina balance hata vyote vilivyomo, kwa sababu Mungu mwenyewe ameweka hiyo balance katika viumbe vyake. Wa ambatna fiha min kulli shay'in mauzuni, tukaotesha katika ardhi hiyo kila kitu chenye urari, mizani, vipimo. Lakini akawaambieni an la tatghaw fil mizani, mnatakiwa na nyinyi muige Mungu alichokifanya, msivuke mipaka mkafanya israfu. Israfu kwa maana yake pana, yani mkavunja sheria, mkafurutu ada katika mambo mbalimbali. Na hiyo ndio maana pana ya israfu, sio swala la chakula tu kwamba umekula ukabakiza ukatupa. Hiyo ni maana finyo sana. Kwa hiyo tusifanye israfu. Watu waliofanya liwati, Mungu amewaita katika Qur'ani ni musrifuna, wale ni watu wa israfu, kwa sababu wamevuka mipaka ya Mungu, wanataka kupoteza ile tawazun. Kwa hivyo lengo la kusoma hizi kanuni zote ni kuhakikisha mizani inakuwepo katika maisha yetu. Hii mizani ndiyo maisha ya Kiislamu. Na jana tulidokeza tukasema, tukitaka sasa kuingia tuzungumze habari ya mizani, itakuwa ni safari ndefu, itatutoa njiani, kwa sababu kuwa dunia imeumbwa kwa mizani, Mungu kaweka vitu vyote kwa mizani. Hizo ni darsa ndefu zinazohitajia wiki au hata zaidi ya wiki. Lakini mnafahamu kwamba yote tunayoyazungumza Mungu katuwekea pia mizani ya kuyapima. Tukiyagusa nyie mnapata mifano mingi, na ili mfahamu kwamba hili swala la mizani ni pana, tudokeze baadhi ya mambo. Tumesema katika akida kuna mizani, usimnyanyue mwanadamu daraja ya Mungu wala usimshushe Mungu daraja ya mwanadamu, kama walivyofanya baadhi, wakamnyanyua mwanadamu wakampa daraja ya Mungu. Alafu wengine wakafanya tena katika Waislamu wakamshusha Mungu katika daraja ya mwanadamu, wakampa sifa za kibinadamu. Lakini tulikuwa katika hadithi ya Hisham ibn Salim anaipokea kutoka kwa Abu Abdillahi akimwambia bwana anaitwa Hamran ibn A'yuni. Tulisoma hadithi inasema hivi: ya Hamran undhur ila man huwa dunak fil maqdira. Mwanadamu katika maisha anaweza kuwa hana mizani, anajipima na aliyekuwa juu tu, na hili ni tatizo letu. Lakini mizani ilivyo ni kwamba ukitaka kujua neema za Mungu, tizama aliyekuwa juu na tizama aliyekuwa chini. Utakaa hapo katikati, utaelewa nafasi yako kwa Mungu. Hii ni mizani vile vile inakusaidia wewe kuishi vizuri, usiingie kero ukaona kwamba mwanangu hivi, watoto wa wenzangu hivi, kwa nini? Tizama wana wa wenzako waliokuwa chini yako.
Utajiweka katikati, utaona kwamba wewe hapana, pia una neema za Mwenyezi Mungu. Na tulitoa mifano mingi. Kwa hiyo Imamu anamwambia Hamran ibn Ayuni, tizama daima aliyekuwa chini yako kwa uwezo wowote wa kiilmu, wa kimali, wa kicheo, wa nafasi katika jamii. Wala tandhur ila man huwa fawqaka fil maqdira, wala usimtizame aliyekuwa juu yako kwa uwezo, kwa sababu ukifanya hivyo, fa inna dhalika aqna'u laka bima qasama Allahu au qasama laka wa ahra an tastawjiba ziyadata min rabbik, hilo litakufanya ukinai na kile ambacho Mungu amekugaia na kujua kwamba wewe sio katika wanaostahiki sana kupewa ziada. Kuna waliokuwa chini yako ambao wangefaa zaidi kupewa ziada. Si kama tunaelewana katika hilo? Na hili linahitaji uwe na imani ya hali ya juu. Nakumbuka katika visa vya kweli vilivyotokea ni bwana mmoja, yeye na wenzake katika nchi ya Saudia. Yeye alikuwa ni mpishi katika hoteli miaka kadhaa mingi iliyopita huko nyuma. Alikuwa ni mpishi, alafu moto ukawaka mkubwa sana katika lile jengo, yeye na wenzake wakaungua. Wakaungua sana. Kisha wakapelekwa hospitali. Anaisimulia kisa hiki ni mtu ambaye ni daktari aliyewatibu, ambaye hakuwa Muislamu. Anasema kwamba walipoletwa hospitali pale hali zao zilikuwa mbaya sana. Lakini mmoja katika wale watu walikuwa mcha Mungu sana, historia yake inajulikana. Walipoletwa walikuwa wameungua vibaya, lakini yeye ameungua zaidi vibaya. Daktari alipokuwa anamshughulikia yule bwana aliyeungua sana, akamwambia, mimi nimewahi kusoma soma kuhusu mambo ya majeraha tena ya moto. Daraja ya majeraha yangu mimi sitopona, na kuomba washughulikie wenzangu. Usipoteze muda sana na mimi, wewe washughulikie wale wenye nafuu, ili angalau uweze kuwaokoa. Lakini mimi nichome sindano tu ya maumivu, nisiendelee kusikia maumivu haya. Maumivu nayasikia makali sana, sababu anasema alikuwa analia kilio cha ajabu. Kwa hivyo akachoma ile sindano, akawa anafanya tasbihi tu yeye. Yule daktari akaenda akawashughulikia wale mpaka akaweza kuwaokoa. Akirudi kwa huyu bwana na tasbihi yake, na anaendelea vile, akachoma sindano nyingine ya maumivu, lakini baadaye mpaka akafa. Yule daktari akasilimu kwa ule moyo aliouona na ile ari aliyoiona kwa bwana yule, kwamba yeye alitumia fursa ile kushughulika na Mungu, kufanya tasbihi na kuhiari wenzake washughulikiwe kwa kupima hali yake na hali za wenzake. Mtu akifikia daraja ya kusacrifice maisha yake ni kitu cha ajabu sana. Sisi tuna ndugu anaweza kuumwa alafu ikabidi sasa achangiwe damu. Hospitali mara nyingi wanasema ndugu zake waje, maanake ndugu ndio aula na anaweza kuhisi zaidi. Mara nyingi watu wanasukumana kama vile tangulia wewe, nenda wewe. Alhamdulillah, nyie wafuasi wa Ahlul-Bait mmezoea kujitolea, lakini matatizo haya yapo jamani. Kila mmoja anakaa nyuma, anakaa nyuma, hataki kujitolea. Sasa kuna mzee mmoja mtu mzima mzungu, hali yake imekuwa mbaya, ikabidi lazima aongeze, awekewe figo. Pakatafutwa watu wa kujitolea, hakuna. Dakika ya mwisho akaambiwa kuna mtu amejitolea, lakini hataki jina lake lijulikane. Akatibiwa yule mtu mzima, akatiwa ile figo, akawa sasa salama. Ile operation imekwenda salama. Na baada ya hapo sasa amekaa pale, ametundikiwa madripu yake nini, anaambiwa kwamba yule aliyejitolea figo yake anakuja akuone. Kufunguliwa mlango, anaingia ni binti yake, na yeye ana drip. Yule mzee alilia sana, karibu kuzimia, kuona kwamba kumbe aliyetoa ni mwanae.
Na mwanaye aliamua hivyo kwa kuona lau nikisema pengine baba atakataa. Kwa hiyo akaficha hilo. Kwa hiyo kutizama hali za wenzako waliokuwa chini na kunyanyua, usitizame juu tu, tizama chini, utagundua kwamba una neema nyingi sana, lakini huwezi kuziona mpaka utizame waliokosa. Utabalance katika maisha yako, na siku zote utajiona mimi mbona niko kati na kati tu, mbona sijapewa sana wala sijakosa. Kwa hivyo maneno ya Imam akimwambia Hamran ibn Ayuni, aliendelea akisema hivi, kipengele kinachoendelea kina faida, hatutaki kuishia hapa. Kisha akamwambia, i'lam anna al-amala ad-da'ima al-qalila ala yaqinin afdalu 'inda Allahi jalla dhikru min al-amali al-kathiri ala ghairi yaqinin. Kisha jua ewe Hamran kwamba amali chache unazozifanya lakini zenye kudumu na una yaqini na Mungu, unamwamini vilivyo Mwenyezi Mungu, ni bora sana kuliko amali nyingi. Hili nimependa sana nilizungumze hapa, ndio maana nikamwambia tawazun ni ulimwengu mpana. Darsa yetu itakuwa nkufupisha kwa ujumla. Yaani Mungu sio kwamba anakutaka uswali sana, anakutaka ubalance ibada zako. Ndio kubwa analolitaka. Tatizo letu sisi katika mwezi wa Ramadhani, mtu ataswali rakaa 1000 Lailatul Qadr, tena ataswali za sunna nyingi kweli, ili hali anadaiwa faradhi nyingi, hajawahi kusali. Lazima pawepo na uwiano. Kinachotakiwa kutangulizwa ni sala ya faradhi. Unapoamua kuswali rakaa 1000 za sunna na wakati mwaka mzima mpaka Ramadhani yako imekufikia una madeni ya swala, si sawa. Kalipe faradhi, tumie fursa hiyo ulipe faradhi. Nadhani tunaelewana jamaa, kwa sababu wengi katika sisi tunapitwa na subhi sana, na huu ni ukweli jamaa, huu ni ukweli. Wengi katika sisi subhi inatupita, na inatupita nasema kwa makusudi, kwa sababu ukizoesha mwili wako hata bila alarm subhi utaamka. Ile subconscious mind yako ikisha capture muda ule ukifika unaamka. Lakini yalla yalla kwamba huwezi, lakini simu zetu zina alarm, na kila mmoja ana simu siku hizi, lakini saa za alarm zinauzwa 2000, 2500. Unajali kiasi gani ibada yako wewe? Kwa hivyo tunasema kweli wengi tunapitwa na salati subhi, na Waislamu wengi wana ada ya ajabu kabisa, wanaweza kukesha katika maulidi ya Mtume ambayo sio haramu, ni halali na ni jambo zuri, lakini salatul fajri safu mbili zisijae. Yani wanalala kabla salatul fajri, hawasali jamaa. Na tumeshuhudia tunakesha katika maulid, lakini salatul jamaa haijai salatul fajr. Unauliza maulidi nafasi yake na swala wapi na wapi? Pia kuna wengi katika sisi, na nalisema hili hapa, wakiwa safarini hawaswali. Wakiwa safarini haswali, kama vile amesamehewa. Na hasa ukiwa mwanaume husali ni aibu. Una udhuru gani? Wewe una mgeni wa mwezi, wenzako wana mgeni wanapitiwa mwezi kwa mwezi, kila mwezi lazima awatembelee, na wewe vipi? Sala haina udhuru. Katika tafsiri, miongoni mwa tafsiri za alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, moja katika tafsiri ni kwamba na wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, ilhali wamesimama, au qu'udan, wamekaa, au ala junubihim, wamelala, yaminan au shimalan. Baadhi ya mufasiri wamesema maana yake ni kwamba ni wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu wakaswali wakiwa wamesimama, hawawezi kusimama hukaa, hawawezi kukaa hulala, hawezi upande wa kulia atalala, hakuna udhuru, lazima uswali.
Una mapiopii, umefungwa, uko hospitalini kitandani, swala haianguki, iko pale pale inakuandama tu. Na ndio maana hata ukifa kwa namna yoyote ile kwamba hukuzembea, imetokea sasa kwamba umekufa, lazima mtoto mkubwa aweze kukuswalia, kuswali kwa niaba yako. Hakuna udhuru jamaa. Hukuziswali lazima uziswali. Hizo sunna zicheleweshe, kwa sababu unadaiwa wewe deni. Unaendaje kutoa sadaka kuwapa maskini wakati unadaiwa? Unadaiwa milioni 2, kisha unaenda kugaia maskini 300,000, 400,000, 500,000. Ni sawa? Ni wema huo? Rudisha haki za watu kwanza, alafu baadaye toa hiki. Allahumma illa kama humjui mwenye haki ile, ukatasadduq kwa niaba ya yule bwana, hiyo kisheria ipo. Kwa hivyo nilitaka niashirie hili kwa sababu ni muhimu. Kwa hivyo amali nyingi ambazo hazina kudumu, ni bora amali chache. Umehakikisha kwamba wewe kila siku utasoma aya 100 katika maisha yako yote. Sio kung'ang'ania tu Ramadhani lazima uhitimi mara 10 Qur'ani msahafu. Unachokitizama ni quantity, sio quality. Na kila mara unafungua kurasa, vipi? Imebaki ngapi? La, hakikisha unasoma kidogo lakini zenye kudumu, kitu ambacho kitakuwa ni endelevu. Na hadithi nyingi zimesema, si hii tu ya Abu Abdullah. Kisha akasema wa'lamu annahu, najua kwamba ewe Hamran, la wara'a anfa'u min tajannubi maharimillah wal kaffi an adha almu'minin wa ightiyabihim. Anasema najua ewe Hamran kwamba hakuna uchamungu wa kupindukia, alwara, wenye kunufaisha kwa mja, min tajannubi maharimillah, kama vile kuepuka vilivyoharamishwa na Allah. Yani kuna kufanya vinavyotakiwa na kuna kuepuka visivyotakiwa. Katika kuepuka visivyotakiwa kunaleta uchamungu sana, ni uchamungu wa hali ya juu. Sio kama tumeelewana? Yani kule kujitahidi kujizuia usifanye vile ambavyo vimekatazwa. Hili ni jambo zuri sana, linakupeleka katika wara. Walkaffi an adha almu'minin, na kujizuia kuudhi waumini. Haya jamaa, kuudhi, na hakuna mambo katika mambo yanaudhi kama ulimi. Kuudhi waumini, ulimi, acha vitendo na kitu kingine, ulimi. Kusengenya, yarhamukallah, kuzungumza maneno unajua kabisa kwamba yatamkera mtu yule. Na kila unapokuwa ni hodari katika lugha yako, ndio unakuwa hodari sana katika kuudhi. Unaudhi watu indirect. Unajidai unazungumza na huyu, kumbe unapeleka message kwa huyu. Unamuonyesha kabisa vidole, lakini unataka jamaa asikie audhike. Hali hii tunaijua katika jamii yetu, sio? Sio kutukana tu moja kwa moja, kumuudhi mtu kwa namna yoyote ni jambo baya. Na ndio maana katika sadaka ni kuondosha chenye kuudhi barabarani, ni chupa, ni mwiba, ni jiwe limekaa barabarani, magari yanayopita yanaweza kusababisha maafa. Chochote chenye kuudhi kukiondosha, umefanya sadaka. Kwa hivyo kujizuia kuudhi waumini. Taban hapajazungumzwa kufurahisha waumini. Kuna watu hata ufanyeje huwezi kuwafurahisha. Fanya utakavyofanya, yeye ana haki tu siku zote, afanyiwe, afanyiwe, afanyiwe. Ole wako usimfanyie. Usipomfanyia jambo wewe umekosea tu. Kwa hivyo ridha nasi ghayatun la tudrak, kuridhisha watu ni malengo ambayo hayawezi kufikiwa. Kwanza wewe mridhishe Mwenyezi Mungu, alafu tena mambo yaende mbele. Hata unapowafanyia watu jambo, unawafanyia kwa sababu unamridhisha Mwenyezi Mungu. Lau kama ingekuwa hivyo inawezekana, mitume wangekuwa wa kwanza kuweza kuwaridhisha watu. Imamu Ali amemfanyia ihsani nyingi Abdurrahman ibn Muljim. Mara nyingi akija kwake anahitajia hiki, anahitajia usafiri, anampa ngamia.
Lakini hatimaye akafanya yale aliyoyafanya. Huyo ndo binadamu, sio? Ndo hata Waswahili wakawa na msemo kwamba shukrani ya punda, hawakuwa wanakusudia punda, wanakusudia kwamba mwanadamu ambaye amekosa wanadamu, amejipamba na sifa za uhayawani, ni kama punda, hata ukamfanyia jambo hana kushukuru. Lakini na wewe mu'min, la nuridu minhum jazaan, usikae kikao tahiyatu unangojea uletee shukrani, kwa sababu hajakushukuru humpi tena. Bwana yule hata shukrani hana, wewe fanya wajibu wako, lakini na yeye anawajibika kuona, kwa sababu asiyemshukuru mja na Mungu pia amshukuru. Uone ihsani ya mja, utakuwa mwepesi kuona Mungu. Na Mungu katika sifa zake ni shakurun, subhanallah. Na vipi Mungu ni shakuru? Kwamba ukimpa hakuachi, ukimwabudu hakuachi, ukimfanyia jambo analolitaka hakuachi. Kwa hiyo akasema yeye ni shakuru pia, ala wazni faul, yani mwingi wa kushukuru. Kwa lugha ya wenzetu ana appreciate kile unachokifanya. La udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dhukum min ba'd. Mungu anasema sipotezi amali ya yeyote katika nyinyi atakayefanya, sawa sawa amali ile atafanya mwanaume au mwanamke, sipotezi amali. Ukifanya unalipwa, hata kama ni kidogo kiasi gani, mithqala dharra utalipwa, kwa sababu Mungu ni shakuru. Nadhani tunaelewana. Wa'lamu annahu la wara'a anfa'u min tajannubi maharimillah wal kaffi an adha almu'minin wa ightiyabihim, kuepuka kuwaudhi waumini na kuwasengenya. Siku hizi kusengenya, kujizuia na kusengenya imekuwa ni mtihani, ni kazi Kwa sababu mambo yetu yametawala na usengenyaji sana. Mtu anaweza kusengenya kwa kusema, anaweza kusengenya kwa kukonyeza, kwa kuonyesha ishara. Na haya mnacheka kwa sababu mnayajua. Ukiingia tu hivi unaona jamaa wanatizamana, alafu wakiangalia chini wanacheka. Hawajasema kitu Wewe mwenyewe unaona hapa makazi yangu hayapo hapa. Na wewe mwenyewe unaaga haraka. Allahumma illa uwe sugu. Kwa hivyo kuna wanaoweza kusengenya kwa ishara tu. Ukifika kwenye majlis pale watu wanatizamana. Kama vile jamaa kafika ndo huyo. Huku mkusengenya jamaa, unamnyima amani yule unayemfanyia hivyo. Unaonyesha ishara, tizama kulia kule. Alafu jamaa nitakwambia habari zake baadaye. Yaani muone ili nikikwambia ujue ndo huyo. Ndio yale tulisema siku moja hapa kwamba jamaa kazi yake ni kusengenya, kila anayemuona anasengenya. Bwana mmoja mnene akapita siku moja, akipita jamaa akamsengenya. Akamwambia, bwana na wewe hukomi kusengenya bwana, acha kusengenya sengenya. Asema ni kweli kusengenya si kuzuri, lakini lile jamaa linasengenyeka. Yaani mkao wake anasengenyeka yule. Tusiwe na ada hiyo kwamba yani lazima tusengenye. Na huyu bwana anayependa kusengenya, kila anapozungumza si tukatingisha vichwa tukamuitikia, ataendelea. Lakini wewe ukimhama, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka yeye mwenyewe aone kwamba mazungumzo haya hayatakiwi, labda abadilishe, yule bwana atabadilika. Kwa hivyo sisi tuna mchango katika kuencourage usengenyaji katika jamii. Wengine tunapenda tusikie habari mpya zina majina mengi, nyepesi nyepesi, sijui vipi vipi, redio za ambao zinasemaje leo. Tuna lugha nyingi sana za kuashiria umbea leo nini, kuna umbea gani. Na sasa kuna vyombo vya habari ambavyo vinapendwa na watu kwa sababu kazi yake ni umbea. Vyombo vya umbea, channel za umbea zimejaa. Zamani kulikuwa kuna magazeti ya umbea pia yanataja mambo ya ndani na siri za watu. Sasa watu wengine wamekaa wanataka kujua siri za wasanii, jambo jipya lilotokea, amefanyaje, ilikuwaje, nini. Ile channel ya umbea na mbea ina followers wengi kweli, ina watu wengi wanapenda. Kuna channel nyingine za kuchangia umbea, wewe kama unao pia unapeleka umbea wako pale, umbea unapokelewa kisha unaenezwa.
Jamii ya sampuli hiyo haiwezi kuendelea jamaa, kwa sababu umbea una ziada nyingi za uongo. Asilimia kubwa ni uongo. Na bahati mbaya, kama alivyowahi kusema rais wa nchi, wanaume nao siku hizi ni wambea. Kwa hiyo tujitizame, na Qur'ani imesema katika aya nyingi hatuzungumzii umbea, tunatoa mfano tu huu. Na ndiyo maana wanasema sasa hata katika habari uwe na balanced story. Balanced story, waandishi wa habari wanasoma katika kozi zao. Unakwenda kutoa taarifa, lazima story yako iwe balanced story, isiwe ni single story. Single story siku zote ni kama timu moja ikicheza yenyewe inafunga magoli tu. Timu moja ikicheza inafunga tu magoli. Wewe unasimulia uongo tu, mwandishi wa habari anachukua anaupeleka, lakini wale wanaohusika umekwenda ukawahoji na wao, ukabalance story yako. Na hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Umeletewa taarifa na aya ya Qur'ani inasema fatabayanu an tusiba qaumun bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Lugha ya Qur'an ni tabayanu, hakikisheni. Ukipewa taarifa hakikisha, usiwe wewe ni agenti. Wazazi wetu walikuwa wanasema shihata. Ah, fulani shihata kweli. Vijana sasa hivi mnajua shihata nini? Shirika la Habari Tanzania, shihata. Kwa hivyo ukiitwa ni shihata ni yule mtu ambaye wewe ni posta. Ukisikia jambo lazima ulipeleke. Ah, na wewe shihata sana. Kwa hivyo Uislamu unasema mkipata taarifa yoyote ile fatabayanu, kwa sababu mkichukua maamuzi kwa single story, habari ya upande mmoja, matokeo yake nini? Antusiba qaum bijahala fatusbihu ala ma fa'altum. Mnaweza kuchukua maamuzi ya kijahilia alafu baadaye mkajilaumu kwa yale mlioyafanya kwa mujibu wa maamuzi yale. Unaiona tawazun inavyoingia katika maisha yetu? Unaona kubalance namna ni sehemu ya maisha, na unatakiwa uwe nalo hilo katika maisha yako. Akaendelea kumwambia wala aisha ahnau min husnil khuluq, wala hakuna maisha maridhawa ya burudani mazuri kama kuwa na tabia nzuri, kuwa na maadili. Hii ni principle anatoa Imam. Kuwa na tabia nzuri itakupa maisha mazuri. Wala mala anfa'u min alqanu'i bil yasiri almujzi, na wala hakuna mali yenye kunufaisha yenye manufaa zaidi ila ile ya mali inayotokana na mtu aliyekinai kwa kichache kinachotosheleza. Amekinai kwa kichache kinachotosheleza. Kukinai, ndugu zangu, sio kutotafuta ziada. Kukinai ni kuridhika kwamba ulichokuwa nacho pia ni kitu. Usifanye haramu kukiongeza, usikufuru kwa sababu mkichache mwingine ana kingi. Lakini si kubweteka kwamba sifanyi kazi kinanitosha, nimekinai. Hapana, tafuta ziada. Na ndio maana katika Uislamu pesa pia, pesa ni sehemu ya ibada, kwa sababu kuna ibada za pesa na Mungu kaziweka kwa sababu sio haramu kuwa na pesa. Unatakiwa ufanye ibadatun malia, utoe zaka, utoe khumsi, utoe kafara, utoe fidia, uende hija, zote ni ibada za mali. Mali pia inahusishwa na ibada. Kwa hivyo kwenda mbio kuitafuta ni ili uabudu kwayo pia. Lakini kukinai ni kule kuwa wewe huwezi kuvuka mipaka kutafuta ziada kwa sababu unataka ziada tu, bali ni kuhakikisha kwamba unakwenda kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, na siku ukikosa unaridhika. Ndio maana imamu akaitwa Imamu Ridha, arradhi bilqadai walqadar. Na kuridhika sio kwamba hutafuti ziada. Nadhani tumeelewana. Haya, wala jahla adharru min alujubi, na hakuna ujahil wenye madhara sana kama kujiona.
Al-ujub. Hadithi nyingine inasema al-ujubu yamna'ul izdiyada, kujiona kwamba nina ilmu sana kuna kufanya usitafute zaidi. Kujiona kwamba una kitu fulani zaidi, maana yake umefikia ukomo wa kitu kile, hutotafuta zaidi, hutokwenda mbele zaidi. Ukijiona una ucha Mungu sana, utakomea hapo hapo. Ndiyo maana Imamu Ali anawasifu wacha Mungu, anasema wao wakiambiwa kwamba nyinyi ni wacha Mungu, anasema hapana, sisi wacha Mungu. Hawaoni hilo, wanahisi kwamba wao bado wana mapungufu, wanahitajia ziada. Hum li anfusihim muttahimun, kila mara wanatuhumu nafsi zao kwamba bado bado mimi si mwema, mimi sio mtu mzuri hivyo, mimi bado sijafikia malengo. Ukiamini we ni mcha Mungu utaongeza ucha Mungu. Kwa hivyo kujiona katika nyanja zote kunapunguza kuzidi ile amali, na ni jahli kubwa sana inaudhuru. Kwa hivyo Imam Ali hina yasifu almuttaqin, alipokuwa akiwasifu wacha Mungu nani, amezungumza mashyuhum tawadhu, malbasuhum aliqtisadu, ghaddu absarahum amma harrama Allah alayhim, akazungumza mambo mengi mengi mengi. Tena wana yaqini, yaqini na akhira. Ajabu, hawa wana yaqini, sio yaqini tu. Tumewahi kuzungumza mimbabil ishara, tumewahi kuzungumza kwamba kuna yaqini daraja tatu, sio aina tatu, ni aina tatu tena kidaraja. Kuna ilmu yaqini, kuna ainul yaqini, kuna haqqul yaqini. Na vipi tumeshawahi kutoa mifano mara nyingi. Lakini wacha Mungu ni wapi? Ni wale hum waljannatu kaman qad raaha fahum fiha munaamun, yani wana daraja zote. Kaman qad raaha, hiyo ni ainul yaqini. Fahum fiha munaamuna, hiyo ni haqqul yaqini. Wacha Mungu wako wamepita daraja ya ilmu yaqini, wamekwenda katika daraja ya ainul yaqini mpaka haqqul yaqini, wameishi ile yaqini. Ndio Imam Ali anasema lau kushifa li alqita'u mazdadtu yaqinan, kwa sababu amefikia kiwango cha haqqul yaqini. Sasa hawa waliofikia katika daraja ya haqqul yaqini, lakini hum li anfusihim muttahimun, bado wanajituhumu kwamba bado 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 mimi sio mcha Mungu. Na mtu mcha Mungu vilivyo anajua Mungu anasema la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hawajitakasi sababu Mungu ndo anayemjua mcha Mungu zaidi. Nadhani kwa haraka haraka tumeisherehesha hadithi hii katika Al-Kulaini juzuu ya 8, katika Al-Kafi ya Kulaini. Kwa hiyo tunazungumza tawazun, kubalance katika amali za ibada. Tumeona balance katika ibada, weka tawazun katika ibada. Na hili tatizo la Waislamu wengi, mwezi wa Ramadhani kila mtu anafunga, lakini kuna wanaofunga na wengine wako katika familia zetu, lakini haswali hata Ramadhani. Subhanallah, anafunga lakini haswali. Kuna anayefunga anaswali mchana akiwa katika funga tu, akishafutari hashughuliki na swala. Kuna anayefunga anaswali lakini havai hijabu ndani ya Ramadhani. Kuna wanaofanya vyote hivyo, lakini Ramadhani ikiisha hijabu inaenda likizo, tasbihi inakwenda likizo, swala zinakwenda likizo, kila kitu kinakwenda likizo. Usiku ule wa kwanza tu ule, mahala popote akawa na klabu, yeye hatoikosa ile night club ya kwanza tu baada ya Ramadhani haikosi. Na tulikuwa tukuone bwana wewe vipi? Ah, si mambo ya mfungo bwana, si unajua tena. Maana tulikuwa katika jela inaitwa mfungo, lakini tushatoka. Sasa Mungu anasema lazima ubalance hivi, udkhulu fi silmi kafa, ingia katika sheria zote za Uislamu kama walivyosema mufassirini. Usifanye atuminuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'dhiha fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya.
Tabia ya ahlul kitabi na Bani Israil, yu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa yakfuruna bi ba'dhiha. Muislamu anatakiwa balance baina ya ibada. Tuko pamoja? Anahakikisha kuna tawazun, sio anaelemea ibada ya aina moja tu. Mungu anasema minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi hakadha khasira ad-dunya wal akhirah, amepata hasara dunia. Ya'budu Allah ala harfin, pembe tu ya ibada. Akipata na khairi itma'anna bihi, anapata na utulivu katika mambo ya khairi, akimsibu anahudhuria kwa wingi msikitini, anafanya. Lakini akipatwa na shari inqalaba ala wajhihi, hupinduka. Hawa tunawaita wale msimu wao ni msimu wa khairi. Khairi ikikatika haji hata msikitini. Alafu kuna vice versa, bilaks. Kuna wale ibada zao ni msimu wa shari, akipatwa na mambo yamemzonga, mashaka mengi, ndio ibada nyingi. Tumeelewana? Yule wa kwanza akipata khairi ndio anamuoa, anamjua Mungu. Shari ikija anakula rabbi ahanan, Mungu kanitweza, kanitupa. Anaona kama yeye Mungu hamuoni. Matatizo yake kama vile amebeba mwenyewe dunia kichwani. Ndio tulitoa kisa cha yule Mpemba, hatuna haja ya kurudia, aliyemwambia Mungu, sasa Mungu, kwa hili ulionipatia hili, sasa umekutana na kidume mwenzio. Anamwambia Mungu namna hiyo, kwa sababu mpunga aliolima ukazaa sana, kila anayepita anasema masha Allah, fulani mara hii kapata. Ndege wakaja wakaramba vyote, na ilikuwa ni Shaabani. Akamwambia sasa Mungu, umetaka kunionyesha tu, hujataka kunipa, lakini mara hii umekutana na kidume mwenzio, na Ramadhani hii sifungi. Yaani kwamba Ramadhani inayokuja sitofunga. Anazungumza na Mungu wake. Kwa hivyo lazima kuwepo na kubalance katika ibada. Usichague ibada ukaacha ibada. Kuna mtu anaweza kuabudu sana lakini hayuko tayari kutoa. Mwingine ni mwepesi kutoa lakini kumsujudia Mungu hayuko tayari. Balance baina hivyo. Naam. Kwa hiyo hadithi hii imetufunza mambo mengi, lakini tunatakiwa kubalance katika ibada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali bora kupita zote kwa Mwenyezi Mungu ni ile yenye kudumu hata kama ni chache. Chukua kidogo, kuchukua kidogo, kuchukua kidogo, alafu zidumu. Usielemee ukafanya ibada ndefu, masaa mawili unafanya ibada kisha ukapunja ibada nyingine. Balance kidogo kidogo, lakini vitu vyenye kudumu endelevu. Kwa sababu ukiwa unafanya ibada kwa msimu, hujui utakufa msimu gani, wa ibada au usiokuwa wa ibada. Hujui. Bahati mbaya inaweza ikawa sio husnul khatima, ukafa katika msimu usio wa ibada kwako. Lakini ukibalance mambo yanakuwa sawa sawa. Kisha kila Ramadhani ikiingia, jitahidi kuongeza ibada nyingine katika ratiba zako utakayokwenda nayo mpaka Ramadhani nyingine. Kwamba mimi nafanya ibada katika uzani huu, lakini kuanzia Ramadhani hii nimeongeza hiki. Hiki nitaenda nacho, nitaenda nacho mpaka Ramadhani imekwisha ingine. Jipongeze kwamba Ramadhani imefika, mwaka umekatika, sikuacha ibada fulani. Sasa Ramadhani hii muondoko wangu naondoka na nyingine ya ziada, kwamba sitoacha kitu fulani mpaka Ramadhani ijayo. Kila mwaka unajikamilisha wewe kiibada, unajikamilisha. Na uzuri ni kwamba kila ukiizoea inakuwa nyepesi, sio nzito tena kwako. Kwamba nimeamua kila siku nitasoma juzuu moja ya Qur'ani. Wallahi ukianza ni mtihani. Miezi kadhaa ikipita, tena unapata ladha ya kusoma. Na siku ukipitwa utasikia umekosa raha na amani kabisa. Hivi ndivyo mwanadamu anakuwa kiimani. Tunatakiwa tukue, tusibaki pale pale unadumaa, unamshangaa mbilikimo, kumbe wewe vile vile malaika wanakushangaa hukui pia na wewe. Mbilikimo kiibada, umebaki pale pale haukui. Nadhani tumeelewana hapa. Kwa hivyo Tuangalie tawazun baina ya swala, saumu, kuvaa hijabu na vitu vingine. Mtume ametufundisha, nadokeza tu kwa sababu nimesema ni uwanja mpana, ametufundisha hata kufanya tawazun katika chakula. Kula sehemu ya tumbo yako, gawa mara tatu. Mtume kasema, hadithi maarufu, sehemu ya chakula, sehemu ya maji, sehemu ya hewa. Tusiwe kama kile kisa cha yule shekhe anasema jamaa anakula tu anakula, anaambia bwana Mtume kasema balance wewe, bakiza hata sehemu ya hewa basi. Anasema hewa yenyewe ikisikia dhiki itatoka. Yaani ile hewa ikiona haina nafasi ikasikia dhiki itatoka yenyewe. Hamna haja ya mimi kuiachia nafasi. Kwa hiyo mtu anakula mpaka anashindwa kupumua vizuri. Anataka hewa itafute njia za kutoka yenyewe, itoke by force. Lakini Mtume katufunza tu balance, na ni afya hiyo. Maji yawe na nafasi yake, chakula na nafasi yake, alafu na sehemu ya hewa ya kupumua angalau. Tukiwa wadogo nakumbuka unakula mpaka ukikaa unasikia kwamba kama vile siwezi kukaa vizuri. Unageuka kulia, unageuka kushoto. Sasa yule ni mtoto na wewe mtu mzima umeshindwa hata kuelewa kwamba si afya. Na wataalamu sasa hivi wanasema balance hata haina aina ya vyakula, sio ni wanga wanga, futari yote imejaa wanga, muogo, uji, ugali, mchele, basi balance eh? Vyote kazi yake ni moja. Sasa siuweke hata aina tofauti kidogo. Kwa hiyo kubalance ndio maisha ya mwanadamu. Hiyo ni golden rule, ni sheria ya kidhahabu inamfanya mwanadamu aishi vizuri. Na Mungu anasema hata katika infaq, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawaman. Katika surati Al-Furqan aya 67 Mungu anasema, anawasifu wale ambao idha anfaqu, wakitoa. Infaqu sio kutoa tu kumpa mtu. Haya tufasiri kwa maana hiyo finyo kwanza, kwamba una uwezo ukitoa usifanye israfu katika kutoa. Umenunua chakula, umeweka chakula, Mungu anasema usifanye israfu, lakini usizuie pia ukapunja. Anawasifu watu hao, anasema wakana baina dhalika, wakawa watu hawa baina ya kuzidisha na kupunguza wako katikati. Nataka msikilize ile neno lilotumika, qawaman, qawama, ai wamesimama katikati. Tumeelewana eh? Yaani hatupi chakula na hapunji wanayo wakakosa wakashindwa kula vizuri, wanakula kwa kadri yao. Ndio vizuri hata katika shughuli zetu zile bwana, iwe mtu anapakua kiasi anachokiweza. Tumeshaona picha nyingi na tuko tunajuana jamaa, sisi ndio Waislamu eh? Ukitaka kujua nafsi za watu watizame wakati wa kula. Chakula anaweza kukinunua, ana uwezo, lakini nafsi inakuwa tepetepe. Kama vile ile sahani aliyopewa ni ndogo, wamekosea, alitakiwa apewe kubwa, anajaza mpaka anajaza. Ndio maana siku hizi hata mkienda katika kile kinachoitwa buffet, na wale sasa wamegundua, wanakuwekea wenyewe kwamba bwana, zamani wanakuachia uweke, wameona maafa mengi, kama watu wakiachiwa waweke ni maafa. Huyu bwana vimewekwa vyakula pale ili ya balance, achukue kapaja kakuku kidogo, achukue kidogo kipande cha samaki kidogo, achukue kidogo salad, achukue. Yeye anataka kuweka nusu kuku. Kwa hiyo na wale sasa wana nidhamu, wanahakikisha wanasimama pale wanakuwekea. Pamoja na hivyo kuna wanaokosa haya bwana, hana soni, anamsimamia jamaa pale, kaweka kuku, anamwambia na hiyo, yani kama vile bado ongeza. Sasa wale wanaona hao walioalikwa waheshimiwa, tafanyaje basi, anakuwekea, lakini hafurahi, umejivunjia heshima wewe. Wakana baina dhalika qawama, kati na kati. Ndivyo Uislamu unavyofundisha kubalance mambo, na wao wanakutaka hivyo hivyo vile vile ukabalance pale mambo, uyaweke kati na kati. Alafu wewe unajua foleni ni ndefu, Huoni kwamba unaweza wakala vya watu wawili wewe au watatu? Kwa nini unakuwa na ubinafsi wewe na unajua kuna wa mwisho kule? Unambakizia nini wewe yule wa mwisho? Kwa hiyo Mungu anakutaka ubalance. Katika hili neno qawaman limetumika sana kwenye Qur'an, lakini pia Mungu hakutaki wewe eti ukiwa tajiri utoe mali yako yote. Ndivyo anavyotaka Mungu. Anakutaka utoe kiasi, ubakize na ndio kubalance huko, sio? Na Mungu akasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Usikunje mkono wako kwenye shingo, maana usio na ule mkono wa Waswahili wanasema ana mkono wa birika. Birika simekaa hivi hanyooshi, maana yake mbakhili. Kwa hivyo Mungu anasema usikunje mkono wako ukaacha kutoa, na ukiukunjua usiukunjue wote. Tumeelewana eh? Usikunjue wote ukatoa kila kitu, wanao wakakosa na wanao wakakosa. Fataquda maluman mahsura, utabaki hali ya kuona wenye kulaumiwa. Basi bakiza balance. Haya ndio maisha yanayotakiwa katika infaqi, katika Uislamu. Lengo na warudisheni katika mstari, lengo la kusoma kanuni za Mwenyezi Mungu ni na kuwepo kwa kanuni hizo ni kwamba Mungu anatutaka tu balance katika maisha yetu kama yeye alivyo balance katika viumbe vyake, na sisi tuwe na maisha sampuli hiyo, ili tusipotee njia, tuwe katikati ya mstari. Sasa nataka tumalize darasa yetu kwa kuashiria, hatutomaliza haya leo, lakini kumalizia kwa kuashiria neno qawaman, na hasa mashekhe na maustadhi waliokuwepo hapa. Hii ni mara kama ya tatu vile, na waombeni mkafanye tadabbur kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu, mtaona maajabu. Na katika hayo maneno tudili na hili neno qawama, hatutomaliza leo, niwapeni mifano tu. Mnajua limejiri katika Qur'ani mara ngapi? Mara nyingi sana, lakini katika hali ya unyambulisho mbalimbali, na linatoa maana pana sana ambayo leo hatuwezi kudiriki kumaliza. Lakini nataka kuzitaja baadhi, alafu muende nazo kama assignment, ili kesho tukiingia mjue tutakuwa katika midani gani. Neno qawaman asili yake ni qaf waw mim, qawama. Tumeelewana? Ukisema qama, ukileta katika mudhari yaqumu, qama amesimama, yaqumu anasimama, utaona alif ile katika qama asili yake ni wawu, sio? Ndio unaiona katika mudhari yaqumu. Tuishie hapo hapo, qaf alif mim. Sema hata qaf waw mim ambayo asili ni hili neno liko katika Qur'ani. Nataka kutaja tu alafu twende nalo kesho tuingie, ili tuelewe tawazun katika Qur'ani, katika Uislamu. Hili ndio neno ambalo wewe ukisimama unasema qad qamatis sala, qad qamatis sala, eh? Na ndio neno ambalo Mungu anasema wa iqamatu as-sala. Sasa nini maana yake? Lazima tuifahamu, sio? Ndio neno ambalo Mungu anasema yaqumuna, yani wanasimama. Ndio neno ambalo as-siratul mustaqim, mustaqim. Unaliona bado liko eh? Ni mnyambuliko tu. Kuna viambishi kama wanavyosema wenzetu vya awali, viambishi awali. Lakini unaona ile alifu nini imekwenda imekuwa ya mustaqim. Tumeelewana? Lakini qaf na mimu ipo na ile alifu ipo, lakini imebadilika tu. Kwa hivyo as-siratul mustaqim imejaa ndani ya Qur'an. Ihdina siratal mustaqim. Nenda katizame katika Qur'an, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an istaqamu. Unaliona istaqamu lipo eh? Istiqama ambao tunasema kwa Kiswahili rahisi msimamo eh? Nenda katizame na nyinyi nyote, hata ambao hawajaenda madrasa wanayajua ya maneno ndani ya Qur'an. Na kusudi ambao hawajaenda hauza, Waislamu lazima aende madrasa, sio? Kwa hivyo mustaqimu istaqama. Soma katika Qur'ani ad-dinul qayyim, dhalika ad-dinul al-qayyim.
Dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, katika surati Ar-Rum dinu ad-dinu al-qayyim. Katika surati Al-Balad kutubun qayyima, qayyimu qayyima. Si tunaona jamaa, si neno lile lile ndo tunataka tuyatizame kesho. Qayyimu al-mar'a ni zawjuha, ar-rijalu qawwa, ndo lile lile jamaa, qawwamuna ala nisai. Na ukisoma katika surati Al-Kahfi Mungu anasema nini? Innahum fityatun amanu, alisemaje? Walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu. Kwa hivyo kuna neno nini? Qayyiman, maana na mengine mengine tutakayaona. Sasa leo tutaishia hapa na assignment hiyo, ili tukija insha Allah tutizame tawazun, kule kubalance namna maneno haya yalivyotumika ndani ya Qur'ani. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.